Limeonekana likifanya vizuri zaidi kwenye afya, kwenye tiba na kwenye afya ya wanadamu kushinda mavumbi mengine yanayozalishwa katika dunia. Si kwamba ni kijiji cha nyuki tu Tanzania tunaozalisha hili vumbi la Singida. Tumewafundisha wafugaji wengi kuzalisha hili vumbi la Singida, lakini vumbi linalotoa matokeo ya haraka kwenye masuala ya afya na kuimarisha mwili ni hili vumbi la Singida. Sababu zinazofanya vumbi la Singida kufanya vizuri kushinda mavumbi mengine ulimwenguni ni kwa kuwa Singida inapatikana miti ambayo pia haipatikani katika maeneo mengine. Lakini kama ilivyo kawaida ya mazao ya Singida kuwa na ubora wa hali ya juu ukiingiza maabara kama kuku, karanga, alizeti na mazao mengine, basi vumbi la Singida nalo limeweza kupata umaarufu mkubwa, na sasa hivi tunashuhudia kuwa safari zile maarufu za kwenda Kongo sasa hivi zimeshasitishwa na watu sasa wanaishia katika eneo hili la Kisaki Singida. Kwa hiyo katika jitihada hizi za kupambana na wanyama wanaoingia kwenye makazi ya watu, tulisikia pia hivi karibuni katika eneo la Mkiwa, maeneo mengine hapa Singida na maeneo mengine, kulikuwa na tembo wanasumbua katika maeneo ya watu. Kwa katika mwaka 2025 kijiji cha Nyuki kimejizatiti na kujipanga namna ya kwenda kuzuia, namna ya kusaidia taasisi mbalimbali, watu wanaoishi jirani na mbuga za wanyama, basi tuweze kusaidia swala hilo na kuweza kuokoa maisha ya watu. Basi niseme kwamba kwa kumalizia, niseme kwamba tunawashukuru sana wateja wetu wa mazao na huduma mbalimbali ambazo wameweza kununua kutoka kwenye kijiji cha Nyuki kwa brandi au kwa alama ya Ifoneo, ambapo maana ya Ifoneo mnaijua. Ifoneo ilikuwa ni neno la Kinyaturu ambalo lilikuwa watu wanalifahamu tu katika eneo hili, lakini kwa sasa Ifoneo tunataka iguse Watanzania wote na bidhaa zake na huduma pia ziguse wale watu kutoka duniani kote.